Wanawake wajawazito katika kijiji cha Chemalal, kaunti ya Bomet, wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za kutembea kwa muda mrefu, hususan usiku ili kufikia huduma za afya, wengi wakilazimika kujifungua njiani, huku wengine wakikumbwa na matatizo ya kuchelewa kupata huduma. Hali hii huenda ikafikia kikomo baada ya msaada wa shilingi milioni 1 kutolewa ili kufanikisha ujenzi wa wodi ya uzazi katika zahanati ya Chemalal, hatua inayotarajiwa kuboresha kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa huduma salama za afya ya mama na mtoto katika jamii hiyo. Winnie Chepkemoi anatupa maelezo zaidi.
Kwa miaka mingi wamama hasa wajawazito kutoka kijiji cha Cheptalal, kaunti ya Bomet, wamekuwa wakihangaika, na hii ni kufuatia ukosefu wa wadi ya kujifungua. Lakini mhisani mmoja ameweza kuwapatia fedha ya kujenga wadi ya kujifungua katika eneo hilo.
Tunaendanga mbali sana kutafuta, yani wakati mtu ameanza labor, sometimes inafaa aende mbali Litein, Kaplong ama Kapkatet. Kutoka hapa ni karibu 7 kilometers, ni mbali sana, na sometimes mtu ana pesa kwa mkono, saa inakuwa shida sana. Most of the times sisi kwanza kama community health promoters tunapata wamama wengine walikuwa wanajaribu kuenda hospitali wanasaa kwa barabara. Inafaa tutembee na gloves kwa mkono, kwa bagi yetu sana sana, ndio sometimes tunasaidia wa kwa barabara.
Tumeshukuru na tunajua sasa kina mama wetu ama kijiji ama community wetu watakuwa wamepata nafuu na watakuwa na huyo huduma ya maternity.
Imefika muda wenye kama we daktari ukijaribu kurefer unaona mama hatafika hospitali. Imekuwa tukifanya home deliveries ikifanyika ambayo sio mzuri kwa hali ya mama na ya mtoto. So hiyo ndio changamoto yenye tumefanya mpaka tukaamulia tuombe at least tuone venye tuta apply tupate support tuchenge maternity ndio mama wetu wakuwe na afya mzuri.
Wakati ujenzi huo utakamilika, wamama kutoka eneo hili wanatarajia kuwa matatizo ya kujifungua yataisha. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Bomet, langu jina ni Winnie Chepkemoi.